Watoto ni zawadi kubwa, ni zawadi nzuri sana kutoka kwa Mungu. Lakini tukumbushane, wanapatikana katika ndoa takatifu. Tuwalee vema watoto wetu na kuwaongoza kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kushika imani. Ukiwa ni Mkatoliki, hakikisha watoto wako wanashika imani Katoliki. Ukiwa Muislamu kadhalika, ukiwa Mluteri kadhalika. Tuwafundishe watoto kufanya kazi na kupenda kazi na masomo. Lakini pia tuwafundishe watoto wetu uzalendo, kuipenda nchi yetu na kuitumikia Mama Tanzania kama raia, lakini pia kama viongozi waadilifu. Ninawasihi sana Wakatoliki wenzangu, Wakristo wote, Watanzania wote, tuache kutupa watoto, tuache kutoa mimba, tuache ukatili wa kila aina kwa watoto. Tusaidie kulea yatima kadiri tulivyojaliwa. Hebu tuwe kama mamajusi walioona nyota mashariki wakaenda kumsalimia mtoto Yesu. Basi na sisi hebu tujitahidi basi hata kuwatembelea watoto yatima. Ninawaomba tusherehekee Krismasi kwa amani, katika familia kama Baba Paroko alivyotufundisha, si ndivyo? Tuwakumbuke na tuwashirikishe jirani zetu katika furaha na baraka ya sikukuu hii kubwa, na hasa wale ambao hawakujaliwa kama sisi. Tuiombee Tanzania kwa mtoto Yesu, atuepushe na vita, atujalie amani, atuepushe na mafarakano. Mwaka kesho, bado siku chache tu, tutakuwa na uchaguzi nchi nzima wa viongozi katika serikali za mitaa. Kwa hiyo tumuombe mtoto Yesu ainue viongozi bora katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.